Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. Na wanariadha wa Kenya ambao walishiriki katika mbio za marathon za London waliwasili nchini leo asubuhi na kupokelewa kwa shangwe na nderemo baada ya kufanya vyema katika mbio hizo zilizofanyika Jumapili iliyopita. Mwanahabari wetu Elijah Ouko ana mengi zaidi.
Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Eliud Kipchoge na bingwa mpya wa mbio za London Marathon Amos Kipruto walikuwa miongoni mwa wanariadha waliosafirishwa asubuhi ya leo na shirika la ndege la Kenya Airways. Ndege hiyo ya aina ya Boeing 787 iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 10:30 asubuhi. Kabla ya kuondoka Uingereza kurejea nchini, Kipchoge, Kipruto pamoja na Joyciline Jepkosgei ambaye alimaliza wa pili katika mbio za wanawake huko London walikaribishwa na Kenya Airways katika ukumbi wa Plaza Premier huko uwanja wa kimataifa wa Heathrow. Rubani wa ndege hiyo Johari Thabit alikuwa na furaha ya kuwatambulisha wanariadha hao kwa abiria ambao walipiga makofi huku wengine wakiruhusiwa kwenye Premier Class kupiga picha na wanariadha hao wa Kenya.
A big honor for us, for me personally. I've flown a few people, but there's only few people who can say they've flown people who have done something that no man has ever done or nobody has ever done. So it was a big honor for me and for Kenya Airways to be able to do that today.
Walipowasili JKIA, Jepkosgei alipokewa kwa shangwe na nderemo. Kipchoge alitwaa tena taji la Berlin Marathon kwa mtindo na kuvunja rekodi yake ya dunia kwa sekunde 30 katika mji mkuu wa Ujerumani mnamo Septemba 25. Kisha Kipruto alitumia muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 49 kushinda mbio za London. Jepkosgei alimaliza wa pili katika mbio za wanawake kwa saa 2 dakika 18 na sekunde 7. Elijah Ouko, NTV.